The heart of Africa, the pulse of entertainment. Mwanabongo TV, watch the vision.
Karibu Mwanabongo TV, mahali pa hoja nzito, maswali magumu, comedy zisizoacha mbavu zako salama na maswali ya ajabu. Usisahau kulike, subscribe na share.
Mwanangu jana ile mission ndio kuipiga.
Bana, ile mission nimeenda kuipiga babu. Sijafanikiwa kabisa. Nimepata juu faida 200,000 tu mshikaji wangu.
Hata faida 200,000 hata gani?
Mama yangu. Game over.
Fresh eh? Karibu kitaa babu.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Rudi tena.
Game ishaisha.
Tena kwa mara nyingine.
Rudi tena. Bwana, habari za jioni kwanza. Kwema kabisa ndugu zanguni, ndugu watazamaji. Kipindi Mwanabongo Online, maswali na majibu. Leo niko pande hizi. Ni masela zangu ambao nilitokea jana. Nikauliza swali fulani na leo pia nimekuta kitaa hiki. Nataka niende nikahoji tena swali lingine. Na wewe ndugu mtazamaji hapo utaangalia, utaweka comment yako chini hapo. Bwana, swali letu leo linasema hivi. Hivi kwa mfano, sawa? Wewe una binti yako mkubwa tu.
Yeah.
Na anafanya kazi ila wewe hujajua anafanya kazi gani. Sawa. Sasa mwisho wa siku bwana, ukapata mshangazi. Umeona? Ukaenda nao wapi? Lodge. Umeona? Wakati unaenda lodge pale, pale reception pale, kwa hiyo mapokezi unakuta binti yako ndio anaandika. Anaandika jina. Alafu una bonge la mshangazi.
Yaani mimi naingia yeye ndo anatoka au?
Yuko pale pale ile mapokezi pale.
Mtoto wangu mimi.
Mwanao wa kike alafu ndo na mshangazi hapo yeye.
Yaani pale ile ingie ndani akafanya huduma.
anaandika Yaani wewe anakuuliza wewe badi, yaani anaandika mhudumu yani.
Ndio anayepokea reception pale.
Ndio yani kwa maana yeye ndio mpokeaji wageni.
Wageni.
Mtoto wangu mimi.
Umekuja na pini yani.
Hiyo mwanangu hiyo kali.
Wewe ungefanyaje kama wewe?
Unasikia mjomba? Yaani mimi kama ndo binti yangu niko pale nilikuwa sijui ina maana kwa maana hiyo ndio mpaka nimeenda pale, si ndio? Yaani mimi ninachokifanya pale.
Aujourd'hui aussi c'est un autre
kama baba. Wewe bwana, mimi hapa huyu nimemleta hapa kutokana na mazingira 1 2 3. Kwa hiyo tuna mazungumzo kidogo, ila lakini tuandikie chumba, mazungumzo ni ya private, yani siri.
Babu umeua. Umeua babu hapo.
Lakini wakati kumbe mkeka amechanika.
Hata kama umechanika.
Yaani ndio tumia njia hiyo.
Wewe utatumia nini?
Hapo lazima atajua baba kaita zigo hapa. Cha kufanya ni hivi. Ukimkuta ndio mwanae pale kumsikiliza mhudumu. Najua huyu hapa anataka kazi ya kufua mashuka. Wewe kama kuna kazi we mpe, baada ya nusu saa ile unakula kona. Unafikiri pale majibu yake yanakuwaje?
Ila lakini hata kama akigundua binti hawezi kusema chochote. Mama si yuko nyumbani anajua kabisa si wazee.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Kwa hiyo ndani unaweza ukaenjoy kwa raha kabisa ikiwa binti yako
Kwa haraka haraka tuna kuondoka mjomba.
Babu.
Mkeka umechanika.
Hapo ushachanika mkeka.
Ushachanika. Wewe mkeka uchaniki unashonwa.
Sasa umeenda pale, sikiliza wewe, sikilizeni. Umeenda pale mapokezi, si ndio? Si ndio? Kwenye ile account book muandika majina, umetoka wapi? Unaishi wapi? Anayeandika vile ni mtoto wako wa kumzaa. Hivyo bado una mudi ya kuingia tena kule kuna kulala.
Ninalala, labda nyinyi ndo mshindwe.
Huo ujeuri. Mimi pale namwambia huyu dada anataka kazi ya kufua mashuka. Kwa hiyo kama vipi? Hojiana naye.
Kumbe mkeka amechanika.
Pale ndo mkeka mshachanika.
Ila sema umechanika kwao. Ila kwangu mimi. Mimi bwana maswali mengi nyumbani.
Au unazama hivyo hivyo. Je, ndani mle utaenjoy kwa amani?
I enjoy.
Hawa ndio vijana wa sasa hivi, umeona? Vijana wa sasa hivi.
Binti mmoja anakuja anakwambia, "Ah, wewe pita mimi nakufahamu."
Sasa kisha sema pita na kufahamu, unaonaje?
Namuuliza wewe binti unamfahamu nani wewe?
Mbona baba yake anamfahamu wewe baba yako?
Unamkataa baba yake nyumbani.
Pale
yupo kazini yule. Hapana ubaba pale.
Hapana ubaba.
Sasa si ndio yupo kazini.
Kwa sababu utafika pale Idi Asumani bini fulani na yeye yule pale.
Sasa yeye kwani na kamba yeye hapa mimi nitaanza kumuuliza maswali unaitwa nani?
Sana. Kifupi mkeka pale umechanika. Hakuna shughuli. Pale nani muombe msamaha mwanao, mwana rudi nyumbani tena. Rudi maisha.
Msamaha wa vipi? Kwamba mpotea
Mimi namuombeaje
msamaha mwanangu samahani.
Wewe wanangu sikilizeni. Waishi kama hiyo hapo. Ni akili ya kazi. Akili ya kiutu uzima. Ushaona? Hapo hapo issue imeharibika. Wanakuwa tafuta namna ya kutoka. Kwa sababu hiyo sio maadili, yani kiuhalisia sio maadili.
Kwa hiyo utamwacha ule mshangazi kasimama mapokezi, Unatoka au unamshika mkono ndio mnatoka? Mimi sijaelewa.
Basi amekula hela zako nyingi.
Mimi nasikiliza tu jamaa.
Wewe.
Amekula hela zangu. Karibu 600,000 hapo sio ndio keka.
Mimi kwa siku yenyewe naingiza 7,000. Alafu amekula 600,000, unafikiri mimi nitamwacha?
Unafikiri pale unafanyaje?
Mimi nani?
Pale unafanyaje?
Mimi naingia naye ndani.
Hapo zigo lazima liliwe babu.
Unaliwaje Sasa unakulaje wakati mwandika majina pale ni mwanawe?
Unawezaje kuliacha?
Sasa anaandika nini? Sasa yeye anaandika majina. Kwani anaandika majina mimi yanamhusu shangazi?
Pale unamwita mwanao, mwana mwanangu samani. Mwana samani muhimu ndio mara moja yazungumze bwana. Iliyotokea hapa mimi nimeyumba. Huyu ni mshangazi, ila huyu hapa alikuja kuomba kazi.
Wewe kidogo nimekuelewa, sio
Haja kuomba kazi ya nini? Ya hudumu yeye
kidogo mimi nimekuelewa, lakini sio
wewe. Ngoja wewe
hapo huyu mkeka umesani hamna kulemba.
Umetisha sana ndugu zangu.
Umesikia? Wewe hapo unadhani mshangazi.
Sasa kuna swali moja niliwaulizaga ndugu zangu hapa, wewe hujakuwepo. Kwa mfano wewe una binti yako mkubwa, hujui kazi anaifanya, sawa? Ehe. Hata mwisho wa siku kaja ukapata mshangazi, ukapata fiskali, yani bonge la jimama nini, ukasema ngoja niende na loji.
Ndio.
Hata kufika kule na pale reception mapokezi pale, unamkuta binti yako ndo anaandika pale, watu wanaingia kule loji na ndio mwingine na mshangazi. Je, kama wewe ungefanyaje? Ni swali nimeuliza ndugu zangu, alichagiaga siku wiki.
Hapo tena kishauma. Yaani hapo kilichobaki hapo kama naenda kusalimia.
Wewe mkeka umechanika hapo.
Mkeka ushachanika, kama naenda kusalimia tunakatana hapa hapa na yule bibi nienda naye.
Wewe kama mimi.
Bwana kwema hapa kwema mie huyo.
Yaani wewe kama mimi.
Mwanangu mzima.
Yaani wewe ulichosema kama yani kama mimi.
Sasa kumbe.
Kwa hiyo sasa hapo na kwa mfano wewe hapo ushagaramia sasa, kwa mfano ameshakula hela zako nyingi.
Usiangalie gharama.
Gesi haribiki mwanamke mwingine atatokea tu hata chumba kingine, bwana bibie mbona hivyo bwana mimi nimeelea basi anaweza akamuingiza zile gharama zangu akafidia. Lakini sio mie kudhalilika kwa mwanamke.
Hebu muulize mshikaji naye tujue anasemaje.
Eti unaona mapendekezo gani?
Kwa pale hivi. Cha kwanza mkeka unakuwa umeshachanika. Ushanielewa? Sasa pale cha kufanya kwa kama alivyosema huyu. Pale nenda kama nafanyaje? Namsalimia mwanangu. Mwanangu unaendeleaje na kazi? Uko vipi hapa? Sasa pale cha kufanya pale kishamsalimia mimi nafanyaje? Nageuka natoka.
Sasa akikuuliza baba huyo nani unajibuje? Kwa sababu kitendo cha kwenda kumsalimia unazalisha tena maneno mengine ya kuulizwa.
Au pale ufanye hivi, umesikia? Babu mwanao ndio huyo hapa mapokezi pale guest anaandika tu majina wanaingia mle ndani. Cha msingi pale ukishaona pale lazima kwanza pale ufanyaje uone unazuga baba bwana, kumbe uko hapa. Kumbe uko hapa. Mimi nashangaa zangu tulikuwa tunakutafuta huko, ndio tumekuja hapa tumekuona uko hapa. Hapo kisha akizuba kidogo namponyeza yule mshangazi sio hivi pembeni. Mbona hapa mtoto atakuchanika, huyu hapa ni mwanao.
Ndio.
Kwa hiyo tufanyeje? Takachokifanya sasa pale ibidi nifanyeje? Nimwambie bwana huyu kwa vipi huyu shangazi yako nimemleta hapa aingie ndani animpangie chumba atakuanza kazi au vipi? Alafu baadaye leo unapita ile rafiki Mondo.
Kwa maana mimi nikasema namwacha pale. Mimi nitaondoka, lakini huko ninapoondoka si nishatoa hela zangu nishamgharamia. Simu zipo. Ndio naanza kumpanga kwenye simu. Bwana hapo ngoma ishakuwa ngumu. Mkeka huo tayari.
Na mwanao akirudi nyumbani utaongea. Utaongea na vipi mwanao?
Kuna mtu alikuwa anamtafuta pale, unajua pilika pilika za riski.
Umetisha sana. Bwana wanangu, pamoja sana.
Fresh mwanangu, sisi tuko kitaa.
Shukrani sana wadau, ndugu watazamaji. Nashukuru sana, pamoja sana.
Welcome to Mwanabongo TV, your home for engaging African stories and entertainment.